Moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, uzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe. Fimbo, fimbo, kwa nini usiende kwa
Hivi shemeji, hivi uliwahi kukaa ukatafakari uzuri wa maisha yako ya baadaye kwamba msingi wake ni sasa?
Sijawahi shemeji.
Sasa inabidi utafakari, kwa sababu kama hujaweka msingi mzuri kwenye maisha yako hauwezi kufika mbali. Mungu anasema kwamba nyumba na mali ni urithi ambao mtu anaweza akapewa na babake. Nyumba na mali ni urithi ambao anaweza kupewa mtu na babake, lakini mke mwenye busara anapatikana kwa Bwana. Inamaanisha kwamba unapoishi kwa sasa, upo kwenye ndoa, wewe ni mke wa mtu, jaribu kuishi kwa hekima na busara, kwa sababu hakuna maisha ya ndoa ambayo yamenyooka namna hii. Ndoa ina misukosuko. Maisha unayoishi na mume wako, wewe ukiwa kama mwanamke, yeye ni kichwa cha familia, ni kichwa cha nyumba, lakini wewe unatakiwa uishi kwa busara zaidi.
Tulieni hivyo hivyo.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli yetu.
Tulieni hivyo hivyo nilivyowakuta. Hivi wewe ruksa gani na nani aliyekuruhusu kuja hapa kuongea na mke wangu?
Jamani,
Ah, no, tulia, tulia. Tulia hivyo hivyo. Nani aliyekupa ruksa kuja kuongea na mke wangu? Sasa nataka niwapige picha ili huo uthibitisho kama kweli wewe unatembea na mke wangu. Tulia hivyo hivyo, tulieni. Tulieni. Tulie, sogea, tulie. Hapa sasa tosha. Haya, nieleze wewe kwa nini unakuja kwa wake za watu?
sawa, sisi sote ni wapangaji, tupo kwenye nyumba moja.
Ndio kama mpangaji sasa wewe una chumba chako, kwa nini unakuja unapenda kutembea na mke wangu? Na kuuliza kwa nini, nani aliyekupa ruksa mpaka uje kwa wake za watu? Ina maana wewe neno lako la Mungu unatoa kwa wake za watu.
Ndugu yangu unanikosea.
Mimi na wewe tunaheshimiana. Hapa sisi sote ni wapangaji. Tusije tukafanyana vitu tofauti tukaonekana watu wabaya. Nitakufanya kitu ambacho nyumba nzima wataniona mimi mbaya. Na nitamwambia baba mwenye nyumba, kwanza wewe una kawaida ya kusumbua kwenye umeme kulipa.
Sawa
Nitamwambia baba mwenye nyumba, kwanza hii nyumba ilikuwa haihitajiki msela. Na changaa nilivyokuja hapa nilivyoambia msela walikatalia. Mpaka nikawadanganya huyu mke wangu ndio hawa hapa. Sasa nikusikize kitu kimoja. Wewe hapa sasa hivi mimi sihitaji maelezo na wewe. Chukua kama kilicho chako utimke kwenye chumba chako.
sawa, amani ibaki na nyinyi.
Timka! Ah, ondoka. Amani gani? Amani kwa mke wangu. We vipi? Na ndio maana unakaa msela msela, mtumishi anakaa msela msela. Kwa ukaona tena haitoshi, ukaja ukaamua uchukue mtumishi tena utoke naye.
Hamna, mume wangu alikuwa tena ananipa neno.
Neno la mapenzi, si ndio? Haya, ingia ndani. Mimi nitamalizana na wewe ndani. Ingia ndani mwenyewe. Wewe kuku wangu, ingia ndani mwenyewe. Sasa huku ndio ofisi.
Nikwambie nini shoga yangu?
Unang'aa sasa hivi fi yangu. Ah, kakaangu nampa bigi hapo.
Eh. Vilosheni tu shoga yangu vya bei rahisi tukipaka ndivyo tunakwatuka.
Au sio?
Eh.
Haya. Haya, niambie maana sio kawaida ujio.
Nimekuja tu kukuona.
Kweli.
Wewe ujue mvivu. Nyumbani kwangu kuja mvivu.
Ah, mna mwenzio mambo mengi.
Hey.
Si unajua ifika kama mzalamu. Shughuli kila kukicha.
Mm.
Unaamini tena mtaani tena panajulikana tena kujivunga.
Yaani wifi ungeolewa na kama kaka yako, mbona ungekoma?
Ah, yule hataki hata kusikia mambo ya shughuli.
Usisahau kusubscribe na
Ah, hataki hata kusikia.
Yaani
kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli yetu.
Hapa kinipita anambia dada, mimi masuala ya shughuli basi. Kwa heri naondoka. Naambia bwana nendaga kusinichanganye. Naambia gawe nendaga.
wifi yangu kama maji ya kunywa.
Maji tu.
Mm.
Najua utaagiza chai.
Ai,
Au wenzetu ndo wazungu.
so uzungu. Baadaye unajua tena hali ngumu.
Wenzetu wazungu. Au nikapike ugali.
Eh, gari baadaye.
Haya.
Wifi yangu.
Nakuona.
Mm.
Siku zote tegemeo la moyo halina mamlaka kwangu. Naweza kulijua la jana, lakini siwezi kujua maamuzi yako kwangu.
Najua thamani ya moyo wako ni ishara ya jukumu langu kwako. Najua wajua jinsi gani ninavyokupenda na kuthamini, lakini shida si thamani. Shida kwa nini unashindwa kunitazama machoni? Wanje, nishike mkono nipite katika njia yako, hata kama itakuwa ngumu kiasi gani. Kikubwa kwangu nahitaji furaha.
Sema maji yenyewe sio ya baridi. Awe tena kama umetaka maji ya baridi ndio kula kwako. Umechoka.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye chaneli yetu.
Wifi. Unawaza nini? Unaumwa?
Hamna wifi, kawaida tu.
Kama unaumwa sema.
Hamna hata siumwi wifi yangu, niko sawa.
Sasa mgeni na mimi, mbona unaniona aibu?
Mm. Hamna bwana wifi yangu, si unajua tena mambo mengi kichwani mtu, maisha haya kaka kwenye saizi kazi yana namuonea hata huruma.
Hali ngumu lakini namwachia Mungu. Kila kitu anaomba Mungu. Wewe mshukuru Mungu kwa kila kitu.
Unajua kakako unavyompenda hapa katoka, nawaza sijui inakuwaje huku apate riziki basi.
Atapata yule jina kubwa Mlangala, akulisi atapata.
Mm.
Yule atakosa riziki kubwa lakini riziki ndogo ndogo anapata kabisa.
Wanje, nakuhitaji, siwezi kukosa. Niamini japo kidogo tu.
Rico, siwezi kubeba mzigo kwa uzani nisioutambua.
Wanichapa na kunizika hai bila kaburi, bila kaburi. Wabaya wabaya waandamana, sikatai kwa kiwi, naona majoto, peke yangu nimebaki oe. Peke wasikwambie moyo utamu kwa hisia ya maneno yao, walivunja daraja ili ukwame utima na kuwa ndoto za moyo. Ikiwa wanakwenda nawe wanarudi hawasubutu, wanarudi uzima ndoto zako. Chapa kwa fimbo usione dunia mwanga. Oh, fimbo wanionea mimi wewe, fimbo fimbo, kwa nini usiende kwa yule? Fimbo pekee yangu siwezi naumia mwili mzima.
Kaburi, bila kaburi, wabaya wabaya waandamana, sikatai kwa kiwi, naona majoto peke yangu nimebaki, oh, peke yangu nimebaki, oh, peke yangu nimebaki, oh, peke yangu nimebaki, oh. Ukweli, ukweli wa moyo umezunga vikwazo kutwa nzima, nazizima hayanishi mawazo, nafungua jarada kusoma muswada, naona